Okay, asante sana mtaalamu bingwa Ramadhani Omari, tunashukuru kwa wasilisho hilo. Sasa kwa kuzingatia tathmini ambayo imefanyika kwa kina ya mwelekeo wa mifumo ya hali ya hewa kwa kipindi cha mwezi Machi mpaka Mei 2026, ufuatao sasa ni utabiri wa mwelekeo wa mvua za masika kwa kipindi cha Machi Mei 2026. Tukianza na upande wa magharibi mwa Ziwa Victoria ambayo inajumuisha mikoa ya Kagera pamoja na Geita. Maeneo haya tunatarajia yatapata mvua za wastani hadi juu kidogo ya wastani. Na kwa upande wa mashariki mwa Ziwa Victoria ambapo pia inajumuisha mikoa ya Mara, Mwanza, Simiyu pamoja na Shinyanga, ama eneo tunaona kwamba yatapata mvua za wastani kwenda chini kidogo ya wastani. Na katika ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya nne ya mwezi Februari na wiki ya kwanza ya mwezi Machi 2026, na kwamba mvua zitaweza kuisha katika wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Mei. Kwa upande wa nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo inajumuisha mikoa ya Arusha, Manyara pamoja na Kilimanjaro, haya maeneo tunaona na tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani kwenda chini kidogo ya wastani, na mvua tunatarajia zitaanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Machi 2026 na kuisha katika wiki ya nne ya mwezi Mei 2026. Na kwa upande wa pwani ya kaskazini ambayo inajumuisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro na pia mkoa wa Pwani ikijumuisha pia na visiwa vya Mafia na visiwa vya Unguja na Pemba. Haya maeneo tunaona pia yatapata mvua za wastani kwenda juu kidogo ya wastani, na mvua tunatarajia zitaanza katika wiki ya pili ya mwezi Machi na vile vile kuisha wiki ya nne ya mwezi Mei na wiki ya kwanza ya mwezi Juni. Kwa hivyo hiyo ndio tathmini ya mwelekeo wa mvua za masika kwa maeneo ambayo yanapata mvua mara mbili kwa mwaka. Na ifuatayo ni angalizo ambalo tunalitoa kwamba kwa kuzingatia changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa na hususa mwenendo wa ongezeko la matukio ya hali mbaya ya hewa ambayo yanaendelea duniani kote, tunatoa angalizo lifuatalo kwamba haya matukio ya hali mbaya ya hewa ikiwemo uwezekano wa vipindi vya mvua kubwa yanaweza kujitokeza katika maeneo yote, hata maeneo ambayo tumeeleza kwamba tunatarajia kupata mvua za wastani kwenda chini ya wastani. Lakini vile vile tathmini yetu inaonyesha kwamba tunatarajia ongezeko zaidi la mvua kuelekea mwezi Aprili. Sasa baada ya kutoa mwelekeo wa mvua, uonyeshaji wa mvua kwa kipindi cha Machi, Aprili, Mei, pia tumekuwa na utaratibu wa kutoa tathmini ya athari na ushauri kwa sekta mbalimbali, ambayo tathmini hii inafanyika kwa kujumuisha wadau wa sekta pamoja na sisi wataalamu bingwa wa mamlaka ya hali ya hewa. Wa sekta ya kilimo na usalama wa chakula, athari ambayo tumeiainisha ni pamoja na kwamba vipindi vya unyevu wa kuzidi kiasi pamoja na mafuriko vinaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao hasa katika maeneo yale ambayo tumeainisha kwamba tunatarajia kupata mvua za wastani kwenda juu kidogo ya wastani. Lakini maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani yanaweza kukumbwa na upungufu wa unyevu na hivyo kuathiri ukuaji wa mimea na kusababisha upungufu wa mavuno. Lakini vile vile wadudu waharibifu na magonjwa ya mimea yanayoendana na hali ya ongezeko la unyevu yanatarajiwa pia kujitokeza. Sasa ushauri katika sekta ya kilimo na usalama wa chakula ni pamoja na kuwasisitiza wakulima kuandaa mashamba kwa wakati, lakini vile vile kutumia pembejeo husika kwa kuzingatia hali ya unyevu wa udongo. Na pili, tunaendelea kushauri kwamba wakulima waweze kutumia mbinu bora na teknolojia za kuzuia maji kutuama shambani na pia kuzuia mmomonyoko wa udongo na upotevu wa rutuba kutokana na kutuamisha maji kwa muda mrefu au mafuriko na kuhifadhi maji shambani kwenye maeneo yanayotarajia kupata upungufu wa mvua.
Lakini tatu, wakulima tunashauri kwamba waendelee kutafuta taarifa kutoka kwa maafisa ugani kwa kuzingatia utabiri wa msimu na hasa katika utabiri ambao tunaendelea kuutoa katika maeneo madogo kwa maana ya utabiri katika wilaya. Na kwa sekta ya mifugo na uvuvi, athari ambayo tumeainisha ni pamoja na katika maeneo yanayotarajia kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani, upungufu wa maji unaweza kujitokeza na hivyo unaweza kuathiri upatikanaji wa maji na malisho ya mifugo na kusababisha migogoro kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Na vile vile kunaweza kukawa na milipuko ya magonjwa ya mifugo kama vile homa ya bonde la ufa, ugonjwa wa miguu na midomo na kuzaliana kwa wadudu wadhurifu kunaweza kujitokeza hususa katika maeneo ambayo yanatarajia kupata mvua za wastani hadi juu kidogo ya wastani. Kwa sekta ya mifugo na uvuvi, tunaendelea kushauri jamii kuweka mipango mizuri ya matumizi na uhifadhi wa maji na vyakula vya mifugo. Wafugaji pia na wavuvi tunawashauri kuendelea kufuatilia kwa ukaribu na kuzingatia taarifa za hali ya hewa na hususa taarifa ambazo tutaendelea kuzitoa kila siku. Tunasisitiza tuendelee kufuatilia na kuzizingatia. Kwa sekta ya utalii na wanyamapori, athari tuliyoainisha ni pamoja na uwezekano wa kutokea uhaba wa malisho na maji ya wanyamapori na hususa katika maeneo ambayo tumeainisha kwamba tunatarajia kwamba tutapata mvua za wastani kwenda chini ya wastani. Tunashauri kwamba mamlaka husika na wadau wote kuboresha miundombinu mbalimbali katika mbuga na mapori ya akiba na kujenga uelewa kwa jamii ili kuchukua hatua stahiki na kwa wakati. Kwa sekta ya ujenzi tumeainisha athari ya ifuatayo kwamba shughuli za ujenzi ikiwemo mpangilio wa kazi unaweza kuathiriwa sambamba na kuongezeka kwa gharama za ujenzi na hivyo kupelekea kuchelewa kwa ukamilishaji wa baadhi ya miradi hususan maeneo yanayotarajia kupata mvua za wastani hadi juu kidogo ya wastani. Sasa katika sekta ya ujenzi, ushauri wetu mkubwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunafuatilia na kuzingatia utabiri huu, lakini pia na utabiri ambao tutaendelea kuutoa kila siku, na hili ni muhimu kutokana na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa. Basi tunasisitiza taarifa ambazo tutazitoa kila siku mamlaka ya hali ya hewa, ikiwemo angalizo na tahadhari, zizingatiwe ipasavyo katika kuratibu shughuli zetu na kuongeza ufanisi na tija katika shughuli hizo. Kwa sekta ya usafiri na usafirishaji, athari tuliyoainisha ni pamoja na kunufaika kwa hususa katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani, matukio ya uharibifu wa miundombinu ya barabara na reli sambamba na kuongezeka kwa ajali yanaweza kujitokeza. Sasa tunashauri kwamba wadau katika sekta wafuatilie na kuzingatia utabiri tunaotoa, lakini vile vile wafuatilie na kuzingatia utabiri ambao wa kila siku ambao tutakuwa tunautoa mamlaka ya hali ya hewa, na hususa ni angalizo na tahadhari ambazo zitatolewa kadri inavyohitajika kulingana na taratibu zetu za kazi na kulingana na mifumo tunavyoiona. Kwa sekta ya nishati, maji na madini, athari ni pamoja na upungufu wa kina cha maji katika mito, mabwawa na hifadhi ya maji ardhini yanaweza kujitokeza hususa katika maeneo ambayo tumeainisha kwamba tunatarajia kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Kwa hivyo tunashauri wadau kuzingatia matumizi endelevu na uhifadhi wa rasilimali maji katika shughuli za madini, uzalishaji wa umeme, matumizi ya viwandani na majumbani, lakini pia kufuatilia na kuzingatia utabiri wa kila siku na hususa taarifa za angalizo na tahadhari ambazo tutaendelea kuzitoa kadri ambavyo inahitajika. Na mamlaka za serikali za mitaa, athari tuliyoainisha ni pamoja na mvua za wastani hadi chini ya wastani zinazotarajiwa katika maeneo mengi zinaweza kupelekea upungufu wa upatikanaji wa maji kwa matumizi ya nyumbani, kilimo na shughuli zingine. Kwa hivyo tunashauri Mamlaka husika kuongeza uelewa kwa timu ya usimamizi wa halmashauri kuhusu hali ya msimu unaotarajiwa na kuhamasisha uandaaji wa mipango na bajeti mahususi kwa kila sekta ili kuongeza utayari na kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Kwa sekta ya afya, athari tulizoainisha ni pamoja na yale maeneo ambayo tumeainisha kwamba yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Ni muhimu na tunalazimika kutumia maji kwa ufasaha zaidi kwa sababu kunaweza kukatokea changamoto ya upungufu wa maji na hivyo kupelekea maji ambayo sio safi na salama yakaweza kutumika na jamii. Upo uwezekano pia wa kutokea uharibifu wa miundombinu ya maji na kusababisha maji ya mvua kutuama na kutiririka katika makazi ya watu hususa katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani. Tunaendelea kushauri kwa mamlaka za afya na jamii kuchukua hatua stahiki ili kupunguza athari hasi za kiafya ambazo zinatarajiwa kwa kuharibu mazalia ya mbu pamoja na kutibu maji kabla ya kuyatumia. Kunywa maji safi na salama pamoja na kuhakikisha uwepo wa dawa na vifaa tiba vya kutosha katika vituo vya afya. Kwa sekta binafsi, shughuli za kilimo, biashara na uzalishaji viwandani zinaweza kuathirika kutokana na upungufu wa malighafi za kilimo hususa kwenye maeneo ambayo tumeainisha kwamba tunatarajia kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Tunaendelea kushauri kwa wadau wa sekta binafsi kushirikiana na wataalamu mbalimbali katika nchi ikiwemo wataalamu bingwa wa mamlaka ya hali ya hewa ili kukabiliana na athari zinazoweza kujitokeza. Lakini pia tunashauri kwa taasisi za benki, bima na mikopo kuandaa na kutoa huduma mahususi kwa wadau ili kuendelea kujenga ustahimilivu katika biashara. Kwa management za maafa, athari tuliyoainisha ni pamoja na katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani, upo uwezekano wa kutokea uhaba wa maji safi, kupungua kwa uzalishaji wa chakula na malisho kwa mifugo. Na pia vipindi vifupi vya mvua kubwa katika msimu vinaweza kusababisha mafuriko. Vipindi vifupi vya mvua kubwa ambavyo pia vinatarajiwa vinaweza kusababisha mafuriko, maporomoko ya ardhi, uharibifu wa miundombinu na mazingira, lakini pia milipuko ya magonjwa pamoja na upotevu wa mali na maisha. Sasa katika sekta hii tunashauri kwamba kamati za usimamizi wa maafa katika ngazi za mikoa, wilaya na kata na kijiji hadi ngazi ya mtaa kuchukua hatua stahiki ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kuhusu maafa na miongozo itakayosaidia katika kuzuia na kupunguza athari zinazotarajiwa, kujiandaa na kukabiliana na maafa pamoja na kuhamasisha uhifadhi wa chakula. Kwa wenzetu wanahabari, kwanza tunaendelea kuwashukuru na kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo tunaendelea kufanya ya kuhabarisha na kuelimisha jamii wakati wote. Na sasa tunaendelea kuwashauri kwanza kuendelea kufuatilia kwa karibu na kusambaza kwa wakati taarifa za utabiri na hususa taarifa za tahadhari za matukio ya hali mbaya ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Na naomba nisisitize kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwa lengo la kuendelea kuhabarisha na kuelimisha jamii ili kusaidia kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza. Lakini pia tunaendelea kushauri kuimarisha ushirikiano na wataalamu wa sekta mbalimbali ili kuandaa na kusambaza makala na ripoti mbalimbali za hali ya hewa zenye lugha rahisi zitakazosaidia jamii kutumia taarifa hizo katika kupanga na kukabiliana na athari za hali ya hewa zinazoweza kujitokeza. Sasa sambamba na utabiri huu, Mamlaka ya Hali ya Hewa tumeendelea kuimarisha utoaji wa huduma na kutoa taarifa za hali ya hewa katika maeneo madogo, kwa maana katika wilaya. Sasa katika utabiri huu pia wilaya 86 Zitaweza kupata utabiri katika maeneo hayo madogo. Mamlaka inaendelea kuimarisha utoaji wa huduma, na hii yote imewezekana kutokana na uwezeshaji mkubwa wa serikali wa kutupa miundombinu thabiti, ikiwemo kompyuta kubwa ya kuweza kuchakata taarifa za hali ya hewa kwa haraka na kwa ufanisi zaidi. Kompyuta ambayo katika Afrika Mashariki ni mojawapo ya kompyuta bora kabisa na ambayo wenzetu hawana kompyuta ya namna hiyo. Kwa hiyo inatuwezesha kuweza kutoa taarifa za hali ya hewa katika maeneo madogo kwa ufasaha na ufanisi zaidi. Baada ya kusema hayo, niendelee kuwashukuru kwa ushiriki wetu na tuwaombe kwamba tuweze kusambaza taarifa hizi ili ziweze kutumika ipasavyo. Asanteni sana. Kama kuna